Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa KOLUMBA Lebabas. KONGAMANO la kitaifa la teknolojia ya QR code na akili unde AI lijulikanalo kama NIAC, yani National Artificial Intelligence Conference, limezinduliwa jijini Arusha kwa lengo la kuhamasisha matumizi ya teknolojia ya kisasa pamoja na kuongeza uelewa kuhusiana na maendeleo ya akili unde nchini. KONGAMANO hilo limeandaliwa na kampuni ya ScanCode kwa kushirikiana na WIZARA ya ELIMU, Sayansi na Teknolojia, likiwa limewakutanisha wadau mbalimbali wa teknolojia, wafanyabiashara, wanafunzi pamoja na wataalamu wa mifumo ya kidigitali. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kongamano hilo, mgeni rasmi Dr. Haruna Makandi ambaye ni mkurugenzi wa ICT kutoka WIZARA ya ELIMU, Sayansi na Teknolojia amesema kwamba matumizi ya akili unde yamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya teknolojia duniani, hasa katika sekta mbalimbali zikiwemo elimu, biashara, afya na mawasiliano.
Haishi hapo, tunaangalia kwamba QR na AI inaweza kuingia katika maeneo gani ya kipaumbele ili kuchagiza maendeleo ya mtu mmoja mmoja, ili kuchagiza maendeleo ya kampuni, ili ya kuchagiza maendeleo ya private sector, lakini kuchagiza maendeleo ya nchi nzima na watu wake. Kwa hata kama tumechagua the right tools za kuziendeleza ambazo ni AI pamoja na QR, lazima vile vile tufikirie kwamba tunataka kuingia kwenye maeneo gani. Bahati nzuri mkutano huu, conference hii imesha define maeneo ambayo inajua kabisa inaweza kuyaweka kipaumbele na kuyapromote pamoja na nyie mliopo kwa ajili ya kuchagiza maendeleo ya mtu mmoja mmoja, companies, taasisi na taifa kwa ujumla. Mmegundua kwamba kwenye kilimo AI na QR inaweza kutumika. Tunazungumzia vitu kama precision farming. Siku hizi sio swala la kulima bustani na kumwagilia maji mengi. Lazima umwagilie maji kutokana na mahitaji ya mmea. Lazima upande mbegu precisely kwa kufuata mistari. Lazima vile vile ukatia mbolea kwa kiwango kinachotakiwa. AI ina catalyze eneo hili. Sasa hivi we've got precision farming ambayo inatumia rasilimali sio nyingi, ingawa uwekezaji ni mkubwa, lakini kile kinachoendesha precision farming ni kwa kiasi kikubwa teknolojia ya AI.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ScanCode Mgimba Faustin amesema kwamba kongamano hilo litasaidia kuongeza uelewa wa matumizi ya teknolojia ya QR code na AI kwa wafanyakazi pamoja na wafanyabiashara, jambo litakaloongeza tija, ubunifu na ubora katika utoaji wa huduma.
Inavyoweza kufanya kazi vizuri kwenye sekta ya kilimo, kuanzia kumsaidia mkulima. Kuna kitu kinaitwa labda precision agriculture, namna ya kuweza kufanya kilimo cha kisasa kutumia AI, lakini pia namna gani unaweza kutrace mazao ya kilimo kutoka kwa wazalishaji, kwa wale wakulima kwenda kwenye warehouse, kwa maana traders wakati middlemen au tusema wale traders ambao wako kwenye mnyororo wa thamani, supply chain kwenda mpaka kwa mlaji. Lakini pia tutaangalia tutajifunza namna QR code inavyoweza kudhibiti bidhaa bandia kwa kupitia mifumo madhubuti ambayo inasimikwa kwenye production line za wazalishaji, kwa maana manufacturers. Kama nyinyi wote mnaangalia kuna chupa za maji zote zina QR code. Hizo QR code zimewekwa na ScanCode kuhakikisha kwamba zinalinda hizo brand, zinalinda hizo bidhaa, lakini zinafanya ufuatiliaji wa bidhaa katika soko kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Lakini kwa wafanyabiashara wao pia inawaletea manufaa makubwa. Kwanza inaongezea mapato kwa maana revenue zinakuwa zinaongezeka, revenue streams zinaongezeka, lakini serikali pia inapata mapato zaidi kwa maana kwamba tuna imani unavyodhibiti bidhaa bandia kupitia teknolojia, then bidhaa bora na bidhaa ambazo ni halisi zinapata soko zaidi na ndizo zinazolipa kodi serikalini. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo serikali inakuwa inapata mapato vizuri. Lakini kingine tutaangalia namna QR code technology au teknolojia ya QR code inavyoweza kutumika kwenye sekta ya fedha.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa KOLUMBA Lebabas.